Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharifu Majini Internationali, elimu kwa wote. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mungu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa kuniwezesha mimi Sharifu Majini. Alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa katika mfungo wa kusherehekea maulidi tukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunapenda kuwazungumzia mashaitani? Kwa sababu baada billahi minashaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mungu anasema hakuumba majini na wanadamu isipokuwa wamuabudu. Kwa hivyo kumbe sisi wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Majini nao wameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini katika ibada, kama wanadamu walivyokengeuka baadhi yao, na majini nao wakakengeuka baadhi yao, aba wastakbar, wamekengeuka. Wapo walioisikia Qur'ani wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika ya sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, Qur'ani ambayo inawaongoza watu katika mambo ya kheri, inawaongoza watu yahdi ila rushdi wala nushrika birabina ahada, yahdi ila rushdi, lakini wakasema hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Ndugu zangu, tunapozungumzia elimu ya majini, wamezungumziwa hawa katika vitabu mbalimbali. Katika Taurati wamezungumziwa, katika Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezungumziwa, na hata katika Injili ya Nabii Allahi Isa au Yesu wamezungumziwa. Lakini je, swali, unasumbuliwa na matatizo ya kijini na kichawi? Uchawi ni kitu kisichoonekana, asihru ni kitu kisichoonekana, lakini kinamdhuru mtu, kinamletea mtu madhara, kinamuumiza mtu, kinampa mtu wasiwasi fi suduri nasi. Unamkuta mtu ameenda katika vipimo vile vikubwa vya hospitali zetu tukufu, akishapimwa aidha tumbo, anaambiwa kwamba wewe huna tatizo lolote, lakini akirudi nyumbani tatizo la tumbo analisikia kama lilivyo. Tunasema kwamba haya ni maradhi ya kichawi, maradhi ambayo hospitalini hayatibiki, maradhi ambayo ukinywa dawa za kizungu hazisaidii chochote. Sasa ungana na Sheikh Sharifu Majini Internationali, elimu kwa wote, ili uweze kupata faida kote duniani. Utapata faida kubwa sana ambayo tutaizungumzia. Nitataja kwanza dalili 15. Katika dalili 15, wewe ndugu yangu Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na Kati, mwana duniani kote huko ambaye umekuwa ukinifuatilia katika vipindi vyangu hivi pendwa. Kwanza, tatizo la kwanza kabisa ambalo linalowatesa watu duniani ni watu ambao wenye majini mahaba, ambao wanaota tendo la ndoa. Jini mahaba ni mtu ambaye amelala usiku anaota anafanya tendo la ndoa. Kuna mwingine anaweza akaota anafanya tendo la ndoa asubuhi, anafanya tendo la ndoa mchana, anafanya tendo la ndoa usiku. Kwa siku anaweza akaota mara tatu. Hata mtu akikaa katika daladala ghafla anaweza akaota. Huyu ni jini mahaba. Duniani kote, katika nchi ambazo nimetembea, jini anayeleta athari kubwa namba moja ni jini mahaba. Unaweza ukamuita mahaba, lakini pia unaweza ukamuita ashiki, lakini pia unaweza ukamuita karnair. Lakini pia jini huyu analeta athari katika mwili wa mwanadamu, athari mbili. Athari ya kwanza, ana virusi ambavyo virusi hivyo vinaitwa jirithim. Virusi vyake vikisha kuingia katika mwili vinakusababishia mtu ambaye mwenye jini mahaba anakosa pesa, anakosa kazi, anakosa ndoa, anakosa mahusiano, anakosa marafiki wema, wanamkimbia. Kama ulikuwa una mahusiano, ulikuwa na kazi, ulikuwa na jambo zuri unataka ulifanye, lile jambo linakosekana kwako. Kukosekana maana yake hawa majini wanalidestroy. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye mwenye jini mahaba. Wewe kama unasumbuliwa na jini mahaba, na kusihi sana, onana na mimi katika mada mchanganyiko, mada mbalimbali mchanganyiko.
ambazo tunaanza nazo, mchanganyiko wa matatizo ya kijini na uchawi na ndoto za kichawi. Namba mbili ni mtu ambaye amekuwa akiota akila nyama. Yoyote mwenye kuota anakula nyama, huyu anakula nyama za misukule waliokufa kindoto. Mtu anapochukuliwa msukule, msukule ni mwanadamu aliyekuwa hai. Aidha mwanadamu huyo ameumwa ghafla, na baada ya kuumwa ghafla, lakini ameumwa katika mazingira ya kichawi, ameumwa katika mazingira ya kijini, anachukuliwa yule mwanadamu, anaishi katika miaka atakayoishi, na baada ya kuishi katika miaka atakayoishi huyo mwanadamu, siku ya siku, kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Mwanadamu huyo siku yake ya kufa ikiwadia, nyama yake wanagawana wachawi. Wachawi wakishagawana zile nyama, nyama zinazobaki wanaenda kuwapatia watu ambao aidha ndotoni usiku wanafundishwa uchawi, aidha tayari wameshakubuhu katika chama cha kichawi. Kwa hivyo anagawiwa na yeye ile nyama, tayari anaingia katika chama cha msukule, anaingia katika chama cha kichawi. Kwa hivyo mtu anayeota anakula nyama usiku ni dalili amekumbwa na uchawi. Dalili 15 mchanganyiko tofauti tofauti za mtu kukumbwa na uchawi ni pamoja na mtu anayeota kwamba anakula nyama. Ukiota unafanya tendo la ndoa ni dalili umekumbwa na majini ya kichawi, akiwemo jini mahaba, kwa sababu mchawi anazuia usipate riziki, mchawi anazuia usipate pesa, jini mahaba anazuia usipate pesa, jini mahaba anazuia usipate ndoa, jini mahaba anavunja mahusiano yako. Moja kwa moja wewe utakuwa umeingia katika dhana hiyo. Unachotakiwa ni kuonana na Sheikh Sharifu Majini Internationali ili aweze kukusaidia. Namba zangu za simu ziko hapo, utanipigia kwa faida yako. Lakini namba tatu, majini unaota unapaa juu angani. Hawa ni kina Khawas. Khawasi ni jini anayekaa katika maji, ni jini anayekaa baharini. Ankisi ni jini ambaye anawapaisha watu juu hewani. Unaota unapaa, unakimbia juu, unaota uko katika mawingu makubwa, unaota na ukiwa juu saa nyingine unastarehe, unaona kama vile uko juu, kumbe kivuli chako na nafsi yako, kiwiliwili chako kinachukuliwa, kinakwenda juu angani, kinakwenda kuroga, kinasaka uchawi, kinasaka wapi kiende kikafanye uadui, kivuli kinabebwa, unatumikishwa katika njia za kichawi. Yule ambaye amekuwa akiota mara kwa mara ndoto, anaota kwamba anapaa juu angani, ndoto anaota kwamba akishapaa juu angani. Saa nyingine kuna mtu anaweza akaota anapaa juu angani, aidha amelala ghorofani, ghafla akajikuta anaanguka. Wengi imeshawatokea. Tushawahi kuona mmoja kati ya wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Kati alilala mkoa mmoja akaanguka juu ghorofani usiku. Hii ni kwa sababu huenda aliota ndoto ya jini Ankisi ambaye anapaisha watu juu angani. Na anayeanza kuota ndoto za kuanza kupaa, huyu anaanza kufundishwa uchawi, kwa sababu wachawi huwa wanapaa, na ili mchawi apae ni lazima awe na jini ambaye anamsaidia katika mazingira ya kupaa. Uchawi si lazima uwe Tanzania peke yake au Burundi au Rwanda. Uchawi unaweza ukawa hata Amerika, unaweza ukawa hata Somalia, unaweza ukawa hata Omani, unaweza ukawa hata Brunei, ukajikuta kwamba huko huko, lakini unawanga popote panapostahili kuwanga, kwa sababu jini ana uwezo wa kufika popote, ana uwezo wa kukubeba akakupeleka popote panapostahili. Kuna wale ambao wamekuwa wakiota majinamizi. Majinamizi unakabwa, haswa kwa watoto wetu wadogo wa shule, vijana ambao wanakubuhu kutoka katika umri wa balighi kwenda katika umri mwingine, anaota mtu anakabwa. Yale ni majini majinamizi. Majinamizi ni jini ambalo linakukaba, likisha kukaba unajikuta mtu una hema kwa tabu, umelala kitandani. Lakini saa nyingine kuna wale amrul baiti ambao wanakaa katika pembe nne za nyumba yako, wanakaa katika pembe nne za chumba chako. Wakikaa katika pembe nne za chumba chako wanasubiri kuleta uadui na uchawi. Haswa kuna wale ambao wanapenda kulala usiku hawana nguo, na kuna wale ambao wanapenda kulala usiku wakizima taa moja kwa moja, na kuna wale ambao wanapenda kulala usiku wakiwa wamewasha taa moja kwa moja. Na akiwasha taa analala uchi wa mnyama akiwa hana nguo. Kwa Kuna masharti na adabu zake. Unapolala kuna taa ambazo ni ndogo sana, zina mwangaza mdogo sana. Usilale kiza sana, na wala usilale mwangaza mkubwa sana, na wala usilale ukiwa hauna nguo, na wala usiende kuoga chooni ukiwa hauna nguo. Unatakiwa uwe na nguo ya ndani, unakoga, ukishamaliza unabadilisha. Hizi ni taratibu za kuepukana na aina ya majini ya kichawi na msongamano wa mambo yanayokuletea tafurani katika maisha yako. Chooni kuna jini anaitwa Khubuthi na Habaithi. Hawa ni majini wawili ambao ukikumbana nao, wapo ambao wanasababisha stroke. Kuna stroke ambayo inasababishwa na majini. Hii stroke sio lazima ya mtu mwenye pressure, lakini pia kuna majini ambao ni wakichawi wanapandikizwa chooni. Sehemu ambazo wachawi wanapenda sana kuweka uchawi ni jikoni pamoja na chooni. Hiyo nafikiri kila mmoja atakuwa amefahamu vizuri. Lakini namba 5, kuna jambo linazungumziwa, nuksi ya kutokupata kazi. Hii nuksi imetawala dunia nzima na ulimwengu mzima. Nuksi ya kutokupata kazi. Unaweza ukawa Marekani, unaweza ukawa Australia, unaweza ukawa India na usipate kazi. Unaweza ukawa Tanzania na usipate kazi. Huko panapokimbiliwa aidha South Africa, Namibia, aidha wengine wanakimbilia Tanzania, unaweza usipate kazi. Na unaweza ukatoka hapa ukaenda zako Mwanza ukapata kazi nzuri tu ikakusaidia. Katika nuksi ya kupata kazi ambayo mwanadamu inamkabili, kuna kivuli ambacho wewe unavalishwa. Kile kivuli kinaitwa sihru la ainu, uchawi wa macho. Mtu akikuangalia katika macho ya kawaida anakuona wewe sio, anaona huyu Sharifu Majini sio, kavalishwa kivuli kingine. Unaweza ukaenda sehemu umeomba kazi ukakubaliwa kazi, lakini baada ya wewe kutoka siku ya pili ukakataliwa kazi. Wewe una nuksi. Tunasema riziki mafungu saba, na nuksi pia ni mafungu saba. Kama mafungu saba ya riziki yalivyo, na nuksi nayo imekaa katika mafungu saba, ambayo mafungu saba hayo ya nuksi ukipigwa nayo na yakakuingia mafungu saba ya nuksi, kuivua na kuitoa ukapata riziki ya kupata kazi inakuwa ni kazi kubwa. Lakini vipo visomo, viko visomo mujarabu vya kutoa nuksi aina saba. Zipo dhikri mujarabu za kutoa nuksi aina saba. Moja kati ya neno ambalo katika maisha yako linaweza likakutoa katika nuksi, linaweza likakutoa katika kijicho, tamka neno hili: la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Tamka neno hili asubuhi, la haula wala quwata illa billah. Ukiweza mara 1000 tamka, ukiweza mara 900 tamka. Tamka neno hili baada ya salati dhuhuri, umetoka kuswali, la haula wala quwata illa billah. Tamka neno hili unapotaka kulala, umeshatoka salati la ishai, umeshakula, umemaliza vizuri, tamka neno hili. Alafu litamke neno hili la haula wala quwata illa billahi mara siku saba. Mara siku saba jumlisha mara tatu kila siku, alafu piga tatu mara saba, utakuwa umelitamka mara ngapi? Ni kama umelitamka mara 1000. Piga hesabu ya mara 1000 kwa kutwa au kwa siku, umetamka mara 3000. 3000 piga mara 7000. Umemtaja nani? Umemtaja Mungu. Unatoa nuksi ya kijicho, unatoa nuksi ya kutokupata kazi. Kama we kutamka uwezi, walipie watu sadaka na gharama wakutamkie kwa niaba yako. Walipie watu sadaka na gharama wakutamkie watu kwa niaba yako, ili jambo liweze kufanyika. Lakini kuna mtu sasa akipata kazi alafu akai na kazi, na hawa ni wengi mno. Anaweza kawa mtu ana PhD, ana masters, ana diploma, amemaliza masomo yake vizuri, amepata kazi, na baada ya kupata kazi ile kazi hakai nayo tena. Unamkuta mtu mwingine kazi anaichukia mwenyewe, anaikataa na mshahara mzuri. Huyu amepigwa kijicho, huyu amerogwa, na kurogwa kwake kuna msaada wa jini maalumu ambaye jini huyu anaitwa Ankisi. Ankisi ana mbawa zaidi ya 700, ana mbawa zaidi ya 70 mkono wa kulia, Na mbawa zaidi ya 70 mkono wa kushoto. Ni jini mwenye virusi. Virusi vyake vikikuangukia na ukitumiwa, madhara yake ni makubwa mno. Ukipata kazi unaichukia mwenyewe. Je, wewe ambaye unaifuatilia Sheikh Sharifu Majini International, elimu kwa wote, ukipata kazi unaacha mwenyewe, au ukipata kazi unafukuzwa, au ukipata kazi unaharibu ile kazi? Kuna kufukuzwa, kuna kuacha mwenyewe, kuna kile unachopewa ukifanye katika kazi kikawa hakiendi kinavyostahili. Ndugu yangu mpendwa ambaye umekuwa ukinifuatilia katika YouTube, Instagram, Facebook, Sheikh Sharifu Majini International, elimu kwa wote, tunakwenda katika kipengele muhimu na cha msingi sana. Je, umefanya muonekano wako usiwe mzuri? Wewe kama mwanadamu hapo ulipo Dar es Salaam, Burundi, Rwanda, Angola, Msumbiji, Malawi, South Africa, Johannesburg, Amerika, tunakwenda na Amerika Latini na maeneo mbalimbali Asia. Kuna mtu anataka muonekano wake sasa uonekane. Muonekano ni pamoja hata kama mtu kuwa mwanasiasa. Unamkuta mtu anaingia kwenye siasa, muonekano wake sio kisiasa. Unamkuta mtu anaingia kwenye biashara, muonekano wake sio biashara. Na muonekano unakuwa hauonekani. Muonekano tunasema ni taswira ya mtu ya maisha yake. Katika maisha kuna vitu viwili, na watu wamekuwa wakiniuliza sana, shekhe, kila mtu amekuwa akipiga simu anataka kujua nyota yake. Nini maana ya nyota? Nyota maana yake ni star. Unaposikia mtu anaitwa superstar, maana yake nyota yake imewaka, anaonekana katika kadamnasi. Kuna superstar wa dunia, superstar wa Afrika, superstar wa Dar es Salaam, superstar wa Tanzania, superstar wa mtaa, superstar wa biashara unayofanya, ili iwe na muonekano. Unaweza ukachaguliwa leo kuwa mbunge na watu wakakukataa, ukachaguliwa kuwa diwani na watu wakakukataa, ukachaguliwa kuwa waziri na watu wakakukataa. Muonekano wako utaendana na tarehe yako ya kuzaliwa. Ujue tarehe yako ya kuzaliwa ni tarehe ngapi, ujue mwezi wako wa kuzaliwa ni mwezi gani, tarehe ya kuzaliwa tarehe ngapi, mwezi wa kuzaliwa ni mwezi gani. Hapa tunaweza tukapata muonekano wako unaostahili katika maisha ili uonekane. Lakini pia saa nyingine hata jina linaweza likakuharibia muonekano na mustakbali wako wa maisha. Tuwachagulie watoto wetu tunaowazaa majina yaliyo mazuri. Usimchagulie mtu jina unampa mtoto wako cha kubahatisha au cha kuachwa au hapa hapa. Huyo mtoto wako atakuwa anaweza kaendana na jina kama lilivyo, kwa sababu majina yako bora mengi. Mpe jina linalostahili ili muonekano wako uonekane. Utasafishwa muonekano wako kwa visomo na utaonekana kama vile Mungu alivyompa nuru Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wassalam. Mmoja katika manabii ambao Mungu amewapa muonekano mkubwa ni Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam. Mungu alimpa muonekano mzuri sana, ikafikia stage mpaka ndugu zake walimuonea wivu, walimuonea wivu kwa muonekano ambao Mungu alimpa. Baada ya kupata muonekano, lakini kuna mtu anakuwa hapendwi na watu. Kuto kupendwa na watu tunasema ni sehemu ya gundu katika aina 15 za uchawi. Gundu, kuna mdudu ambaye anaitwa bundi. Anatumika huyu mdudu katika kutumika baadhi ya dawa za kishirikina za kumfanya mtu kumharibia muonekano wa duka lake, muonekano wa sehemu ya biashara yake, muonekano wa sehemu ya nyumba yake. Ipo nyumba ambayo wanaoingia katika nyumba hiyo wanaingia kwa ajili ya shari. Ipo nyumba ambayo wanaoingia katika nyumba hiyo wanaingia kwa sababu ya magomvi. Iko nyumba ambayo wanaoingia katika nyumba hiyo wanaenda kudai madeni. Hakuna mgeni wa kheri hata mmoja anaingia katika hiyo nyumba. Hakuna mununuaji wa kheri anaingia katika duka la huyo mlengwa. Endapo kama huyu mdudu bundi akatengenezewa dawa yake ya kishirikina. Muonekano wako je ni mzuri? Muonekano wako je ni mbaya? Vipi utautengeneza muonekano wako uwe mzuri mbele za watu, mbele za kadamnasi na wanaokuzunguka?
Tukimaliza kipengele hiko tunaingia katika kipengele cha kina mama. Kwetu katika dini ya Kiislamu tunaambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Hakuna mwanamke mgumba duniani ila kwa idhini yake Allah. Hakuna mwanamke asiyezaa ila kwa idhini yake Allah. Tunapata kisa cha Nabii Allahi Ibrahim kwa mama yake Ismaili na mama yake Ishaka. Mmoja alikuwa mjakazi, mmoja alikuwa mke wa Nabii Allahi Ibrahim. Alipoona azai akamtoa mjakazi wake ili aende kumzalia baba yetu Ibrahim. Akazaliwa, akapatikana mtoto ambaye mtoto huyo ni Ismaili. Baada ya kuzaliwa mtoto huyu, mama ambaye alimtoa mjakazi wake, Mungu akampa neema kwa imani ya kumtoa mjakazi wake kwa mapenzi makubwa na kuwa na hofu na Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu na yeye akamjalia akapata mtoto. Alipopata mtoto, moja kwa moja akamjalia na yeye akapata mtoto. Alipopata mtoto, yule mtoto akawa ni baraka. Ismaili amekuwa baraka, wamepatikana Waarabu. Ishaka akaenda akawa baraka, ndani yake kukapatikana na mataifa mengine, kina Yesu wote wakaja wakatokea huko. Lakini hapa ni kwa sababu ya Sara pamoja na Hajiri, ambao hawa wote Mungu aliwapa baraka, wakaonekana kama vile mmoja hazai, lakini Mungu akamjalia akazaa. Kwa hivyo tunafundishwa hapa moja kwa moja, kumbe kuna kuzaa na kuzaa ni neema ya Mungu. Hakuna asiyemjua Ismaili wala hakuna asiyemjua Ishaka, wote tumekuwa tukiwafahamu. Sasa kuna mwanamke ambaye anapata mimba kwa tabu, anapata uzazi kwa tabu, anapata shida kwa tabu. Huyu mishipa yake na mirija yake imekaliwa na mashaitani, virusi vya majini vimekwenda kutunga katika mirija na mishipa inayosababisha mwanamke kutunga mimba. Moja kati ya vitu ambavyo wanavidestroy majini ni nini? Wanadestroy majini upatikanaji wa mimba. Kwanza wanaharibu mfumo mzima wa hedhi. Ukiona mwanamke hedhi yako haiendi vizuri, ujue moja kwa moja mfumo wako umeharibiwa. Mfumo wa hedhi hauendi vizuri. Akipata hedhi anapata maumivu makali, akienda hedhi zinapitiliza siku, akienda hedhi aidha damu zinatoka nyingi au damu chache, akienda hedhi aidha anaanza au saa nyingine mathalan anaweza akaota ananyonyesha, baada ya kuota ananyonyesha anapata hedhi, au anaweza akaota anaolewa, akiota anaolewa anapata hedhi, au anaweza akaota ana mimba, akiwa anaota anajifungua. Jambo la kujifungua tayari anaota, akiamka asubuhi amepata hedhi. Hii ni dalili kwamba wewe una majini ya kichawi yanayokufunga kukusababishia ugumba, yanayokufunga kukusababishia utasa, yanayokufunga kukusababishia maradhi usizae. Unatakiwa upate rukia mfululizo siku 14. Ufanyiwe visomo. Waisarafna ilaika nafara min aljinni yastami'una alqur'ani falamma hadaru qalu ansitu falamma qudhiya wallahu ila qaumihi mundhirin qalu ya qaumana inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimujizin fil ardi wa laysa lahu min duni awliya ulaika fi dhalalin mubin. Bismillahir rahmanir rahim was-safati saffa fazajirati zajra fataliyat dhikra inna ilahakum lawahida rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariki inna zayyana samaa ad-dunya bizinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Ufanyiwe kisomo cha rukia ili yule jini anayesababisha utasa usizae uweze kuzaa. Alafu anaunguzwa kwa aya nzito, Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbar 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 al-mutakabbir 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 al-mutakabbir. Anaondoshwa yule jini, anaunguzwa ili kufungua ile mirija ya uzazi. Unagewa magome aina saba, magome saba yaliyosifiwa, ikiwemo mti wa mkunazi, mkunazi ambao mti huo unapatikana peponi. Mtume alipokuwa akienda katika safari ya Miiraji alisimama katika mti wa mkunazi akapiga rak'ataini. Ni mti wenye baraka kubwa. Inapigwa aya, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amala almuhsinin wa yuhikka Allahu alhaqqu bikalimati walau kariha almujrimun. Anaunguzwa yule jini. Akishaunguzwa unafanyiwa surati, unafanyiwa ayati al-kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Je, kupata mimba kwako ni tabu? Lakini pia kuna mtu ambaye akishapata mimba anaua vichanga, haswa watoto wa kike. Hapa kuna jini ambaye anaitwa Subiani. Unaweza ukapata mimba, mimba zikawa zinatoka mara kwa mara. Zinapotoka mara kwa mara, huyu Subiani inatakiwa aunguzwe. Ikiwezekana unapata subiri, unapata na baadhi ya dawa nitazitaja, au nitafute private kwa namba zangu. Wakati jini anatolewa, anapewa na zile dawa nzito ambazo wewe unakunywa, zinakwenda kusafisha mirija na mishipa na tumboni kwako. Majini wanakaa sehemu nyingi. Wako majini ambao wanakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Wapo majini ambao wanakaa katika masikio, unamkuta mtoto wako akipandisha masikio yanafunga shuleni haelewi. Wako majini ambao wanakaa katika mdomo, wanakufunga. Mimi jini simba. Yaani mtu anaongea mimi jini simba, mimi jini fulani, sauti inageuka. Wako majini ambao wanakaa katika kifua, unamkuta mtu kifua kinakuwa kizito. Wako majini ambao wanakaa mgongoni, wako majini ambao wanakaa sehemu za siri. Ukitaka kufanya tendo la jimai na mme wako unakasirika. Mme wako akiwa mbali unakuwa na hamu naye. Mme wako akiwa karibu unamkimbia, humtaki kabisa. Akiwa karibu unamkataa, akiwa mbali una hamu naye, unampigia simu, darling, baby, mpenzi wangu. Wako ambao wanakaa katika miguu, wanavunja ile miguu yako, unapata ganzi, maumivu makali ya miguu, joint, utembei vizuri. Na wako hao wanakaa mwilini hao, wakishakaa mwilini, ogopa sana majini wanaokaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Hao wakikamata ubongo mkubwa wanauvuruga na kukudestroy. Alafu kuna jini ambaye anaweza akasomewa rukia, akasomewa Qur'ani na mabigi shekhe, hata mashehe wa kawaida, na asitoke, kwa sababu wao wenyewe inna samina Qur'ana na ajaba, hakika ya sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Wanapoisoma ile Qur'ani wao wanatoka, wakishatoka wanaenda kukaa katika mti, aidha anaenda kukaa pembezoni mwa nyumba, aidha anaenda kujificha pahala. Kipindi unapoenda kusomewa rukia kwa shekhe ama ustazi, jini anatoka. Baadaye yule jini anarudi katika mwili wa mwanadamu. Ndio mtu anakwambia shekhe, nimezunguka kwa mashekhe wa kila namna. Nishai kwenda kusoma nyumba moja kwa bilionea mmoja. Mashekhe wa kila namna wameenda kusoma, wamegraduate Madina Munawwara, Jamia Ummul Qura, University of Africa Khartoum, Sudani, Azhar Sharifu Misri, wameenda kote kusoma. Kuna kitu kinaitwa kuburi na karama. Allah akikupa kuburi na karama, unaweza ukaijua qul huwallahu ahadu, ukamtoa jini kwa qul huwallahu. Qul huwallahu ahadu, unamnyoshea kidole, qul huwallahu ahadu, qul.
Huwa Allahu ahadu, qul huwa Allahu ahadu, qul huwa Allahu ahadu. Jini akatoka. Huna sura nyingine unayojua zaidi ya qul huwa Allahu, lakini unayakini, unayakini. Ukimwangalia mtu katika macho unajua kwamba huyu ana majini mangapi. Ukimpima mtu katika kidole chake, kidole kimoja kile, unajua kabisa kwamba huyu ana mangapi. Yako majini ambayo yanaangusha watu shule, yako majini ambayo yanawadestroy watu katika kazi, yako majini ambayo yanawapa watu nuksi, yako majini ambayo yanamfunga mtu asionekane kuwa mtu, yako majini yanamwangusha mtu kifafa. Kifafa cha majini kibaya sana. Ni heri ukapata kifafa cha duniani kuliko kifafa cha majini. Ni kibaya mno, kibaya mno. Tumefika kwamba mtu anaua vichanga, akishaua vichanga vinapotea, haswa watoto wa kike. Kama wewe dada yangu mpenzi, unaua watoto wa kike, watoto wa kike wanakufa sana ukijifungua, au mimba zinaharibika na watoto wakiwa washaanza kutunga, ukiwaangalia unakuta ni wa kike. Wewe una majini ya kichawi. Ndugu yangu mpendwa duniani kote ambaye umekuwa ukinifuatilia Sheikh Sharifu Majini Internationali, elimu kwa wote, endelea kusubscribe ili uweze kunipata. Subscribe ili uweze kunipata mada zangu za mafundisho. Tena mtagi mwenzio ili aweze kupata mada hizi anayesumbuliwa na haya. Unajua dua unaweza ukajifanyia mwenyewe, na dua unaweza ukaombewa, na dua pia ni silaha. Adua usilahu almu'min, dua ndio muumini wa kweli, dua inakuwa ni silaha kwake. Endelea kunifuatilia kwa kunipigia simu, namba zangu za simu kama mnavyoziona 0754 58 15 52, 0715 58 15 52, YouTube Sheikh Sharifu Majini, Instagram Sheikh Sharifu Majini, Facebook Sheikh Sharifu Majini. Tahadhari sana na matapeli wa mitandao. Usije ukatuma pesa mpaka unipate moja kwa moja. Ikiwezekana piga kwa njia ya video call ili uone ni mimi Sharifu kweli au ni tapeli tu. Tahadhari sana na masharifu wa uongo. Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia, endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kuwa na imani na Mungu. Mungu atakusaidia inshallah. Asalamu alaykum.